Swali la kwanza linasema wajibu wa kila mtu kwenye eneo fulani la kazi, mfano kwenye kwaya, polisi, kwenye timu. Sisi tumefafanua kama ifuatavyo. Tukazungumzia kwenye kwaya, tukasema wajibu wa kila mtu, moja, kuleta watu kwa Yesu; jambo lingine kuomba; jambo lingine ni kutii kanuni, sheria na taratibu walizojiwekea watu hao; jambo la nne, kuhakikisha kazi ya huduma inatendeka katika mwili wa Kristo na kuwakamilisha watakatifu. Tukaja sehemu ya pili, polisi. Sisi tumefafanua kwa namna hiyo. Wajibu wa polisi ni kuhakikisha kulinda mali za jamii. Jambo la pili ni kutii sheria, kanuni na katiba ya nchi. Tukaja kuzungumza kwenye swala la timu. Moja, tukasema kuhakikisha kila mtu anasimama kwenye nafasi yake. Jambo la pili tukasema kujenga umoja. Jambo la tatu tukasema kuhakikisha malengo ya timu yanasimamiwa ipasavyo.
Malengo ya timu ni nini?
Lengo la timu ya kwanza tumeandika kuhakikisha kila mtu anasimama kwenye nafasi yake. La pili tumeandika kujenga umoja. La tatu tumeandika kuhakikisha malengo ya timu yanasimamiwa ipasavyo.
Malengo ya timu ni nini?
Lengo la timu kuhakikisha kwamba malengo yao yanasimamiwa ipasavyo.